Mechi imekwisha, umeibuka kama mchezaji bora wa mchezo. Hebu tupe siri yake.
Kwanza nashukuru mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuliingia kwa ajili ya mapambano kuweza kutafuta ushindi. Naamini kwa pamoja tumeshirikiana tumeweza kupata pointi tatu, kubwa ndio hilo. Lakini kwa kuwa mchezaji bora namshukuru Mungu, ni wao wameangalia jinsi labda tulivyopambana, wameamua kunichagua, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo wa kwanza tangu mwaka huu kuingia, mnapata alama tatu uwanja wa nyumbani. Unaizungumziaje Coastal Union ambayo kipindi cha kwanza walipata nafasi lakini wakashindwa kutumia, lakini nyinyi nafasi kipindi cha pili mme maintain game na mmeweza kupata matokeo?
Mchezo kwanza tulipata muda mrefu hapa kupumzika, kwa hiyo hatukupata mechi nyingi za kirafiki, lakini kwa upande wetu sisi tulivyorudi kipindi cha pili, mwalimu aliongea jinsi ya kwenda kurekebisha katika kipindi cha pili. Naamini kipindi cha kwanza tulicheza chini sana, kwa hiyo nyumbani mwalimu aliongea akasema turekebishe tuweze kucheza kwa spidi na tuweze kuyatumia yale ambayo ametuelekeza, ndio yametusaidia tumeweza kupata matokeo mazuri.
Mechi inayofuata dhidi ya TRA ugenini. Wametoka kushinda nao magoli matatu uwanja wa nyumbani na nyinyi mmetaka kushinda uwanja wenu wa nyumbani, sasa mnakwenda ugenini. Nini ambacho unaona kitaongeza ugumu au nini ambacho unawaambia wana Namungo?
Kwa upande wetu sisi mechi haitakuwa rahisi kwa sababu ukiangalia mechi zimebanana hapa kulipo kuna safari, lakini TRA ni timu nzuri, ila kwa upande wetu sisi tutaenda na game plan kwa sababu kila mechi inakuwa na plan yake. Naamini walimu wameona mazuri ya leo na mapungufu watafanyia kazi katika mchezo, naamini tunaweza kupata matokeo mazuri pia.